Kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako, unahara kwa mdomo yako, hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi, kwani William Ruto ako na makende? Sisi hatuna makende. Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi.
Tuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji?
Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. Kuna vita kati ya Rigathi Gachagua with people like Sudi and Farouk Kibet. Recently, you can realize that the fight that is now erupting is in between Gachagua, Sudi, and Farouk Kibet. Reason being, Gachagua is claiming that William Ruto is using his close allies to fool other regions. But in terms to their region, Rift Valley, they usually go with real empowerment. But ikikuja Mount Kenya region, wanapeleka 200 handouts, 100, 300. Wakienda Ukambani, the same thing. Wakienda other region, the same thing. Kenya inaleta vita hapa kati ya Gachagua na Sudi ni kwamba Rigathi is blaming William Ruto, ati William Ruto anasanya pesa, anaenda kuempower nayo watu yao real. Ukiangalia video yenye imetoka Rift Valley leo pale Kapseret, Sudi amenunua mapikipiki, amenunua magari pale, tingatinga, hii vitu ya kupika chips, vitu kadhaa mingi sana ya kuenda kuempower nayo watu, na si kitu moja, pikipiki sijui more than 100. So you can understand. So this statement of Gachagua coming out to say that William Ruto is fooling the Mount Kenya region by giving them handouts, ndio inafanya akina Sudi wanasikia vibaya kwamba Rigathi Gachagua is likely to have narrative of that William Ruto is using handouts in Mount Kenya region. But in Rift Valley, William Ruto is using real empowerment tools. I want you to listen to Gachagua. Then I want to attach the video of Oscar Sudi responding to Rigathi Gachagua. Before we watch, please ensure you like the video. When you like the video, you support the work that I'm doing in this channel. Sometimes you watch and you forget liking the video. So when I say please like, I'm just reminding you, ensure you like this video. Thank you so much for that like. Let us listen to a battle in between Gachagua and Oscar Sudi.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende? Sisi hatuna makende. Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Kwa hiyo kazi
Sonko unajua ametubeba ufala.
Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niliambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau? Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kulecture Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4 akuje aongee hapa. Hii mtu ya
The way of listening to this, one thing that I've realized, William Ruto and his close allies hawataki mtu yeyote anakuja na narrative against them. When Gachagua is saying these individuals, they are fooling us, giving their own people real empowerment, yet the other people wanapewa handout, imehit sana Sudi. And that is why you can see even him coming out to respond to who? Rigathi Gachagua. But wait, we have another man called Farouk Kibet. Farouk Kibet is also having a problem with Rigathi Gachagua. So we are having two individuals, that is Farouk Kibet and Oscar Sudi. These individuals hawataki Rigathi Gachagua. I've seen them even coming out to say ati itabidi wa impeach Rigathi Gachagua tena in Mount Kenya region. I don't know how they're going to do it, because the man is coming up with narratives, narratives, narratives. And by the way, when you look at the Ukambani rally of Gachagua and Kalonzo, inashika ground. And the momentum they are building is giving William Ruto a sleepless night. Why? And that is why you can see close allies of William Ruto, they're coming out to hit Gachagua. When they impeached Gachagua, they knew Gachagua was going to vanish politically. But today, when they're seeing Gachagua coming up, must give William Ruto a sleepless night. And that is why you can see Gachagua's soldiers are coming out to fight Rigathi Gachagua. And this, of course, we are having, of course, Sudi and Farouk. So there are several things. If you look at how these individuals are handling their narratives, they're like fearing Gachagua is likely to come up with narratives that are likely to defeat them on the ground. Because as we speak, Gachagua was the deputy president and he was part of the team. So what he usually says, Kenyans usually believe more than even believing those who are not in the government, but they are in opposition. Are you getting that? So Gachagua is being trusted because he was one of those individuals. So what he says is likely to be true because alikuwa na hao watu. Now, on the same note, Rigathi Gachagua is a threat to these guys because he has managed to scatter the Mount Kenya region against William Ruto. First, he started by mobilizing. Secondly, he came up with a party. Thirdly, he's now rallying himself with the opposition. He's not alone. And that is why you can see if this opposition is going to continue this momentum, akina Sudi, they will run out of their mind. Why? Because the momentum that is coming in the opposition, they don't believe. And these guys are planning themselves as early as possible. And that is what I told you. If these individuals want to defeat William Ruto, they must be bumper to bumper on William Ruto. William Ruto akikanyaga, wamekanyaga. William Ruto akisema, wamesema. But if they're going to leave William Ruto ati ni wakati wa kufanya kazi, yet William Ruto is having rallies in the name of development tours, then come 2027, William Ruto is likely to carry the day, because by fooling Kenyans and enticing Kenyans with money, that is the game of William Ruto.
So when you see Oscar Sudi anakuja na with anger na kuonyesha kwamba Rigathi Gachagua anafanya kitu mbaya. Farouk Kibet pia anakuja with his narrative. I can tell you hao watu washaingizwa baridi. Na hii baridi, that is why you can see they are trying to struggle to rally Kenyans behind William Ruto, which it is giving them a sleepless night. So when you see Sudi talking in anger and addressing Gachagua in anger, you can see the reality. The same to Farouk Kibet. So Gachagua is a threat to these individuals, and that is why when you see Kindiki akiwa pale Machakos, Rigathi Gachagua. Ruto akienda mahali, Rigathi Gachagua. Sudi akienda mahali, Rigathi Gachagua. Ukiona Farouk Kibet, Rigathi Gachagua. So this man is at the center of the politics of Kenya Kwanza. What do you think, Kenyans? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.